Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa bahati nzuri hapa niko na sekretari wa AQ with Youth akiwa na mimi, lakini pia tuko na Sheikh Kasim ambaye yeye ni mwakilishi wa IOU katika jiji hili la Mombasa. Ana mapya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Leo nilikuwa napenda kuwaelezea watazamaji kuhusu course ambayo ndiyo kianzilishi cha hii university ambayo inajulikana kama IOU. IOU ilianza ikijulikana kama Islamic Online University, na ilipoanza ilikuwa ina focus na masomo ya dini ya Kiislamu. Kwa sasa imejibadilisha jina, inaitwa International Open University, na kule kubadilishwa jina ni kwa sababu iliona ni bora ijipanue na iongeze courses tofauti tofauti. Lakini leo hasa napenda kuzungumzia kuhusu courses za Islamic Studies ambazo ndizo courses zilizoanzilisha university hii ya IOU. Na katika courses za Islamic Studies, alhamdulillah, hivi sasa imefika mpaka kuna PhD. Mtu anaweza akasoma PhD katika Islamic Studies, kila kitu anaweza kusoma online. Na vile vile kuna courses za masters degree ya Islamic Studies, na vile vile kuna postgraduate certificate. Postgraduate certificate ni certificate ya mtu ambaye pengine amemaliza degree katika courses nyingine, lakini ataka kuswitch kupata degree ya Islamic Studies, ataka kupata masters ya Islamic Studies. Kwa hivyo instead ya kuanza masters moja kwa moja unafanya course inayoitwa postgraduate certificate, ama kitambo ilikuwa inaitwa bridging to masters. So ukifanya hiyo certificate for 3 semesters unaweza kuendelea na masters degree. Na vile vile katika Islamic Studies kuna degree courses kwa yule mtu ambaye amemaliza form 4 akapata C+, anaweza kufanya degree certificate ya Islamic Studies. Na vile vile katika upande wa degree kuna course ambayo inaitwa ni audit course ya degree. Yani audit course ya degree, mtu anaweza kupata degree hata kama pengine hakumaliza form 4, ama pengine mtu ataka kusoma masomo ya degree ajue tu apate elimu afanye semester 1 mpaka 8, lakini yeye hamu yake si certificate. Kwa hivyo iko nafasi ya mtu kama huyo anaruhusiwa kufanya degree under the name a degree which is audit courses. Hiyo unapata masomo ya degree bila kuwa wewe unaangaliwa kama umepita vizuri form 4, ama hata kama ukifanya semester 1 hukupita vizuri unaruhusiwa kwenda semester 2, hukupita vizuri unaruhusiwa kwenda semester 3 mpaka mwisho. Almuhim, audit course ni course ya mtu ambaye ataka kusoma degree lakini hamu yake si ile degree yenyewe, hamu yake yeye ni apate mafunzo. Na kuna course pia inaitwa General Diploma in Islamic Studies, na hii hapa pia ni course ambayo ni ya watu wote. General Diploma in Islamic Studies ni self-paced program ambayo mtu anaweza kujoin wakati wowote. Zile program nyingine za degree na masters na PhD zinaenda kulingana na mfumo wa semester, na kwa mwaka kuna semester mbili, lakini hii General Diploma mtu anaruhusiwa kuanza wakati wowote na unaenda kwa speed yako wewe mwenyewe. Unaweza kuifanya kwa 1 month, unaweza kuifanya kwa 2 months, unaweza kuifanya kwa 3 months. The only thing is unalipia, which is very low cost, unalipia tu $12 ambayo kwa sasa ni takriban dola moja ni shilingi 120. Kwa hivyo ikiwa ni $12 itakuwa ni ngapi?
Itakuwa 1440.
Yeah. Kwa hivyo mtu unalipa 1440 na unaruhusiwa kufanya diploma. Na baada ya kumaliza courses, kwa mfano umemaliza course 20 peke yake, unaruhusiwa, unaweza kuapply for certificate kama una hamu ya kupata certificate ya hiyo diploma, na certificate unailipia pengine hiyo $10 only, which is 1200. Kwa hivyo masomo ya Islamic Studies ni masomo ya watu wote. Kuna masomo ambayo mtu anataka kusoma pengine kwa ajili ya kunufaika anaweza, na kama pengine mtu anataka apate degree hasa iwe inajulikana kama amemaliza degree, pia vile vile inawezekana. Na vile vile kama nilivyosema, kuna na masters degree in Islamic Studies na vile vile kuna PhD in Islamic Studies. Kwa hivyo nawakumbusha watazamaji kuwa hii fursa ya masomo ya Islamic Studies inapatikana IOU na inapatikana kwa viwango tofauti tofauti.
Na ni fursa kwa watazamaji nyinyi mnaonitazama na mtu yoyote pengine ambaye ana hamu ya kupata masomo ya online, ama pengine mtu ana shughuli jioni, ana wakati, kwa hivyo unaweza ukaingia ukarejista na ukapata masomo online. Kila kitu unapata online, unaweza soma mahali kokote, hata kama umesafiri bado unaweza kupata masomo ya online. Kwa hivyo fursa ziko IOU, na wakumbusha nyote hasa masomo ya Islamic Studies ambayo inapatikana katika levels tofauti tofauti, general diploma, degree, masters na vile vile PhD, na yule ambaye anataka kufanya bridging to masters ambayo sasa inaitwa postgraduate certificate pia inapatikana. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Wallahi ndugu yangu Akhi Kasim, wallahi kuja na taarifa kama hizi kututakia sisi ndugu zake, sisi Waislamu wenzake, wallahi ni kwa wanaonesha na hamu na sisi, na nimeweza kusikia baadhi za gharama ile kusoma hizi course ni wallahi ni pocket friendly, yani ni kitu ambacho ni rahisi sana. Kwa hivyo wallahi sisi watu wazima, vijana ambao washamaliza kusoma, wallahi wameweka courses ambazo za support aina yote, mtu yote, mtu alopasi, mtu alofeli pia wamewekewa bridging courses ambazo wanaweza soma mpaka masters. Kwa hivyo ni hima yetu sisi wenyewe sasa. Wallahi ni aibu sasa kusikia mtu ambaye hajasoma sahi, kama mtu hana degree, kama mtu hana diploma, hizi nafasi tumeletewa sisi. Na mahali tutakapopatikana ofisi ya IOU ni pale Chatna, barabara ile Salasi, ofisi yake iko juu ya Chatna Hotel. Kwa hivyo jamani, sote tukaribishwa, wana open office. Na intake ni lini inaanza?
Oh, shukran Sheikh Abdul Qadir. Nimekumbuka intake inafanyika mara mbili kwa mwaka. Kuna intake ya September ambayo sasa tuko September, inaisha tarehe 30, na kuna intake inafanyika March. Kwa hivyo intake ya ni mara mbili. Hii ni degree courses, ama ile course ya general certificate ile ni wakati wowote pale mtu anapojisikia kujiunga anajiunga wakati wote, na malipo yake ya ile general certificate kama nilivyosema ni $12. Courses nyingine ambazo zinaanza na semester, kuna courses ambazo zinalipishwa kwa semester dola 155, na kuna course ya Arabic ambayo mtu analipa kwa semester dola 120. Kwa hivyo pia ukiangalia ukikompea dola 155 kwa semester ni kiwango cha chini cha malipo. Malipo ya IOU ni malipo ya kiwango cha chini sana. Ukiangalia kwa mfano admission application fee ama admission fee ambayo inalipa mara moja ni $10. Kisha baada hapo kila semester unalipa either 155 ama unalipa 125, na ile ya general diploma unalipa $12 mara moja peke yake, na baadaye unalipa tu ukiwa wataka ile certificate. Kwa hivyo fursa ndugu zangu ziko, yule
Nieleze tena iko wapi, yani mahali ilipo?
Naam, so location ya office ya IOU ni mahali kunaitwa MLC College ambayo iko barabara ya Haile Selassie, jengo la Chetna Restaurant juu floor ya pili. Ukifika hapo Chetna Restaurant, hiyo hiyo building kuna mlango wa kupanda juu floor ya pili, hapo ndo inapatikana MLC, na hapo ndipo learning center na ndio exam center ambapo mtu ukiwa una midterm ama end term exam unafanyia hapo MLC. Shukran wa billahi tawfiq, nyote mwakaribishwa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.